Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu subscribe. Moz Public TV hatubagui, hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Mambo vipi mtazamaji wa Moz Public TV? Leo tena tupo hewani na dada fulani ambaye ni Da Magu. Of course najua watu wengi mnamfahamu. Ni dada ambaye anajihusisha na uuzaji wa nywele za wanawake. Hapa nazungumzia wig, lakini sina uhakika kama anafanya na makeup artist, lakini bahati nzuri yuko hapa na atakwenda kutueleza kila kitu ambacho anakifanya yeye kama yeye, lakini cha kukuambia tu ni kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia share, like, comments ili kupata mambo mengi yanayokuwa yanakuja kila wakati. Dada, habari yako?
Poa mzima?
Mzima? Mambo yanasemaje pande hizo?
Salama, tunamshukuru Mungu. Sijui huko mnaendeleaje?
Au tuko poa kabisa, tuko bomba bwana. Kwanza unapendeza sana.
Yo, asante.
Yeah. Pendeza sana. Labda tungependa tujue kwenye hiyo Mag Beauty kuna share ya mtu mwingine, labda mko wawili au watatu?
No, kwenye Magu Beauty ni peke yangu tu, hakuna mtu mwingine wa pili au watatu,
Okay. Why umeamua kuwa mfanyabiashara wa wig?
kwa sababu ni kitu napenda sana biashara, na ndio maana nimefungua biashara vya wigi, na pia napenda urembo kiufupi,
Okay. Oh, yeah. Sawa, unapenda biashara. Tukiachana kwanza na urembo, unapenda biashara. Why ukachagua iwe biashara ya wigi?
kwa sababu tuseme right now ndio kitu ambacho kinapendwa sana na mabinti, tuseme watu wote tu, si mabinti au wamama, watu wote wanavaa wigi.
Okay. Mhm. Sawa, ndio ikakushawishi ukapenda uanzane na biashara za wigi, si ndio?
Ya, hata mimi mwenyewe ni mvaaji wa wigi, nikaona acha basi niweke kama biashara hii.
Okay. Kwa unavyokuwa kwa ulivyo mvaaji wa wigi sasa, hakutokei labda sometimes unatumia wigi zako za sokoni au wigi zako ambazo unaziuza unazivaa kwanza unazitumia, baadaye tunakuta kuzirudisha kwenye store. Hiyo haitokei labda?
No, haitokei na haiwezi ikatokea kwa sababu wigi ambayo imeshavaliwa huwaga inajionyesha na mtu huwaga inajionyesha, so siwezi nikafanya hivyo na sijawahi kufanya hivyo.
Oh, kweli?
Mm.
Okay, sawa. Tunapenda kwanza tujue biashara zako ulizianza wakati gani na ulizianza kwenye mfumo gani labda, kwa sababu sasa hivi tumeona umeshakuwa na account ya Instagram, lakini pia kuna labda tuseme kuna utaratibu fulani ambao umejiwekea kwa ajili ya kuuza wigi zako. Ulianzaje labda na mfumo gani kwenye uuzaji wa wigi?
Uuzaji wa wigi nilianza tu kawaida, watu wanakuja kwetu au na yani nakuwa na promote mi peke yangu, naziposti WhatsApp, Instagram, Facebook, watu wanakuwa wananitext tunahitaji hii na watumia hivyo.
Mhm.
Lakini kwa sasa hivi kuna vitu ambavyo vimebadilika kwa sababu nimefungua website, so kila kitu kimeshakuwa kwenye website.
Okay. Ile moment labda ya kuanza biashara haikukupatia uoga labda kusema okay, hii biashara napenda kuianza, lakini nasikia uoga labda wa kuianza, watu wataipokeaje au biashara itatembeaje?
Na hapana,
Oh yeah. Ulikuwa unajiamini nini? Kuna kitu gani ambacho ulikuwa umeshajijengea ukaona okay, hapa ninaweza nikafanya biashara na ikasimama?
kila kitu yani, cha kwanza nilikuwa najiamini kwa wigi kwanza ambazo niko nazo, kwa sababu kabla ya kuanza kuziuza nilikuwa kwanza nazivaa mimi, nikaona hizi wigi kali zinastahili kuuziwa.
Okay.
Ndo ya quality ya wigi zangu ndo zilonifanya mimi nijiamini na nipeleke kwa watu.
Kulikuwa kuna comment labda zile za da Magu unapendeza, hizo wigi ulizitoa wapi, nini, mambo kama hayo.
Zipo sana tu.
Oh, yeah. Okay, sawa. Biashara yako ya kwanza labda wewe kurangua au kuanza kuziuza, uliona vilitembeaje na vilichukua muda gani kuisha? Mzigo wa kwanza namaanisha.
Mzigo wa kwanza kukawia kwa sababu kuna yani nilifungua tu mzigo kuna TV ambayo ilikuja ikanisapoti, so mzigo wa kwanza kukawia kwa sababu ya TV ambayo ilikuwa inanisapoti, yani ilikuja tukafanya interview hivyo.
Okay. Okay. Sawa. Mpaka sasa wewe ni muuza wigi, lakini tungependa tujue kuna kitu gani ambacho kingine unakifanya tofauti ya kuuza wigi.
Mwanafunzi na mimi ni mfanyakazi pia.
Wa hizi kazi za kawaida, si ndio?
Yeah.
Okay, sawa. Kwa kutumia labda mikono yako, niseme kazi ya mikono yako au kipaji chochote ambacho unakitumikisha kwa ajili ya biashara zako.
Yeah, mi nasuka like bandika wigi.
Mhm. Mhm.
Yeah. So,
Okay. Ulianzia kusuka huku Marekani au ulikuja umeanzia tokea huko tulikotoka?
nilianza kusuka huku Marekani. Yeah, lakini muda mrefu sana tokea nianze.
Sawa. Mpaka sasa unaona biashara zako zinaendeleaje?
Biashara vya wigi.
Mhm.
Biashara vya wigi vinaendelea vizuri, inaendelea kushukuru sapoti ambazo napata kwa marafiki na kwa wengine watu ambao siwajui.
Okay. Sawa. Kuna kwenye akaunti yako ya Instagram ya biashara ambayo ni ya Magu Beauty, kuna picha tofauti zinapostiwa kule, lakini pia niliona kuna vikundi vya wakina dada wapo kama vile kwenye wedding. So tungependa tujue kuhusiana na ile yenyewe unaifanya kwa njia gani, labda kuna unawauzia wigi au unaenda kabisa kama makeup artist unaenda kuwafanyia service.
Yeah, hiyo ya wedding nawauzia wigi na nawawekea wigi pia, yani nawauzia na nawawekea.
Okay, inakuwaje hiyo? Labda ilikuwa kwenye state yenu au ndo wanakubuki unaenda kule kabisa, unaenda kwa ajili ya kazi yako?
Yeah, ilikuwa kwenye state yetu na pia state za nje huwa nafanya hivyo.
Waga wanakubuka unaenda kabisa kwa ajili ya kazi. Okay.
Yeah, na wananinunulia wigi na nawawekea.
Wow. Kumbe unapiga pesa sana mtoto wa kike.
Yeah, tunapambana.
Okay. Okay. Kuna state ngapi labda ambazo umeshawahi kusafiri kwa ajili ya kwenda kufanya kazi yako?
State tatu.
State tatu.
Mm.
Okay. Na hakuna labda yale mambo ya kuzungushana, sijui wanachukua wigi zako wanakosa kukulipa, au unawafanyia makeup artist lakini wanakosa kukulipa, vitu kama hivyo.
Cha kwanza siwezi nikampa mtu wigi kabla hajanilipa.
Okay. Okay.
Na siwezi nikamwekea mtu makeup kabla hajanilipa pia.
Oh yeah. Kwa hiyo unahakikisha mpunga upo mkononi alafu unafanya kazi.
Yes. Kwa nini ni kwanza nafanya vitu kwa nani? Yaani nawafanyia kwanza afu baadaye wananilipa. No, Marekani iko hivyo na hairuhusu hivyo.
Oh, okay. Okay. Sawa. Tungependa tujue kuhusiana na biashara zako, labda zipo hapo nyumbani kwa labda umetengeneza kama vile duka au ndo bado tu zingali za online?
Zipo nyumbani.
Mhm.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akija hapo pia anapata, akitaka kuhusiana na mambo ya kupostiwa nini anapata.
Yeah.
Mhm. Sawa. Wadada ni wengi ambao hawapendi kujishughulisha labda na kazi zozote zile za mikono au za ubunifu wao tu. Unaweza ukawashauri kitu gani wewe kama Magu Beauty?
Umesema?
Nasema kuna wadada wengi ambao hawapendi kujihusisha na mambo ya kazi au kutumia vipaji vyao au taaluma zao za kazi zao za mikono. Unaweza ukawashauri nini watu kama hao?
Wapambane tu, yaani wawe wanajitahidi wanafanya hivyo kwa sababu mtu waga hajui wapi atafanikiwa.
Mhm.
Yeah. So kama ana kipaji chochote kile, pambana, anza kujitafuta polepole na kuna siku tu utajipata.
Okay. Kuna wafanyabiashara wenzio labda ambao unakuwaga unaongea nao labda kwa ajili ya kubadilishana mawazo au ya kuambiana mbinu za kufanya biashara. Mara nyingi labda ukiongea nao waga mnaongea kuhusiana na nini?
Yeah. Mara nyingi nikikuwa naongea nao tunakuwa tunaongelea kuhusu like vitu ambavyo tunaweza tukafanya ili watu wavipokee vizuri, like tuseme kwa mfano inabidi uwe na record video kama hizi, si unajua siku hizi watu wanapenda sana video, vitu kama hivyo yani.
Mm.
Na tunakuwa tunapana idea jinsi ya kufanya ili nani biashara vyetu viende mbele zaidi.
Okay. Mhm. Sawa. Tokea uanze biashara yako mpaka sasa, changamoto gani ambayo ushagawahi kukutana nayo na ukasema hii huwezi kuisahau hivi kiharaka haraka?
Ah, Changamoto ambayo nishakutana nayo ni labda niseme ni nani, wateja wangu, unakuta kuna muda wananiambia sijui eti Magu tuwekee hichi kitu kwenye hold, and in the end of the day unakuta kuna watu ambao walikuwa wanahitaji hiyo wigi, lakini lazima eti hapana, kuna mtu fulani ambaye ameshaichukua, lakini huyo mtu mwenyewe mwisho wa siku hakuja kuchukua wigi, anasema eti oh, I don't like this wig, napenda ni change nini, yani
Nishachukua. Mhm. Ishawahi kutokea kama mara ngapi hiyo?
mara tatu.
Mara tatu. Baada ya wao kufanya hivyo, hizo wigi waga unazitembezaje sasa?
Naendelea kuzipromote tu hivyo, zinapata mtu mwingine.
Zinachukuliwagwa lakini. Okay. Hivyo labda kwa watu kama hao wakija tena wakisema waweke tena ora kwako, waga unajisikiaje kama washaga wahi kufanya hivyo?
Waga tu nachukulia poa kwa sababu mimi ni mfanya biashara, siwezi nikaweka kinyongo au nimkasirikie mtu, unakuwa like oh, okay, naweza nikafanya hivyo tena.
Okay. Sawa, lakini huenda labda wako wanafanya vitu ambavyo hawajui kama vinakuingiaje au kama vinakuumiza. Mbele ya kamera za Moz Public TV, labda waambie chochote, hata kama hutomtaja mtu jina, lakini hata kwa ambaye labda anaweza akakufanyia hivyo, basi ajue kwamba nikifanyaga hivi basi da Nyota au da Magu hatojisikiaga vizuri.
Yeah, kitu ambacho naweza nikawaambia watazamaji wa Moz TV ni ile tu dada yangu au mama yangu, like ukisema eti nikuwekee wigi kwenye hold, make sure umeichukua, kwa sababu kuna wengine ambao wanahitaji hiyo wigi, labda nawaambia hapana, imeshachukuliwa, lakini mwisho wa siku tena hutaichukua, na wale ambao walikuwa wanahitaji mwisho wa siku tena nao hawahitaji, so unakuta biashara haziendi vizuri.
Alright. Okay. Sawa, lakini pia panapo changamoto lazima kuna mazuri au kuna faida ambayo ipo. Tokea uanze mpaka sasa, faida gani ambayo unaiona sana kwenye biashara zako?
Faida na
Oh yeah. Pesa zinapatikana dada.
yeah, zinapatikana.
Mhm. Sawa. Tukiongelea sasa tukitaka kujua kuhusiana na utaratibu wako wa ufanyaji kazi ukoje, labda mtu akitaka kukubook kwa ajili ya kwenda kumwekea wigi au kufanya makeup artist, kuna utaratibu gani ambao huwaga unaombaga ufanywe kwa ajili ya kukupata?
Kwa kunipata like cha kwanza inabidi unitaarifu baada ya miezi kadhaa, na ukishanitaarifu inabidi unitumie na deposit, kwa sababu siwezi tu nikasema naenda kuweka mtu wigi sehemu fulani sijakuwa na deposit yeyote ile, siwezi nikafanya hivyo.
Mhm. Okay. Sawa.
So ukihitaji kunipata ni tafute kwenye na mpango ya simu, pia kwa Instagram, sehemu zote nipo.
Mhm.
Unatumia deposit yako alafu ndo nakuweka kwenye nani, kwenye kalenda yangu. Kama hujanitumia deposit, sidhani kama naweza nikakuweka kwenye kalenda yangu. Maana hiyo deposit ndio itanifanya tini ya niwe nakumbuka kuna sehemu fulani nimeshabukiwa na hela zao nishakula au ninazo.
Oh yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa. Kwenye kukubook kuna ile kubook labda ya umo kwenye state yenu, lakini kuna ile ya kutoka kabisa kwenda nje. Kuna utaratibu wa usafiri, lakini pia chakula, utakapolala, huo utaratibu ukoje?
So kwa watu tuseme watu wa nje ya Kibuku ni lazima wanichukulie na hoteli ambayo nitafikia.
Mhm.
Chakula huwa najinunulia peke yangu, yani sehemu tu ambayo nitalala.
Okay. Yaani cha muhimu ni kuzingatia tu nauli na hoteli utakapolala, si ndio?
Yeah.
Okay. Sawa, lakini pia kuna wasanii ambao wanatumia ma video vixen kwenye video zao, huenda labda wenyewe wanaweza wakahitaji makeup artist, lakini pia wanaweza wakahitaji wig, vitu kama hivyo. Unaweza ukatumia muda wako labda kwa ajili ya kwenda kutumia kwenda kufanyia mtu mmoja kazi.
Yeah, akinilipa pesa nzuri lazima nifanye hivi, si ni kazi yangu. Akinilipa tu pesa nzuri, yeah.
Okay. Sawa, mi nafikiri nilikuwa napenda kujua machache kuhusiana na kazi yako, lakini pia nijue unafanya kwa kwa namna gani, labda kwa watu ambao watahitaji kupata wigi zako au biashara zako na kukupata wewe mwenyewe kwa ajili ya huduma ya makeup artist. Lakini tungependa tujue labda kuna vingine vya ziada ambavyo tumesahau au hatukukuuliza au hatukuviongelea kuhusiana na kazi yako, unaweza ukaviongea kwa wale ambao wanahitaji huduma zako wapate kuvisikia na kujua nini ambacho kinaweza kikapatikana kutoka kwako kwa ajili waanze kuja kukubuka.
Yani kizani ya nani, hayo yote ambayo tumeshaongea ndio gisi ilivyo kunao, lakini pia kuna vitu ambavyo naleta hapa karibuni. Sijawa na siku kamili, lakini kuna vitu ambavyo vinakuja tena. So wawe tayari Magu Beauty. Kwa wale ambao wajui website yangu, napatikana huko kwenye website magubeauty.com, wanitafute huko. So siku ambayo nitaongeza hivyo vitu wawe wa kwanza kuviona, yani wavione huko kupitia website.
Okay. Okay, sawa bwana. Sisi tuseme tu tunashukuru sana, lakini pia labda una chochote cha kuambia mashabiki wa Moz Public TV, tunakaribisha waambie chochote.
Waendelee kufuatilia nani Moz, nini ni Moz nini?
Moz Public TV.
Moz Public TV na vitu vizuri, wa subscribe kwa wale ambao hawajasubscribe, pia wa share, wa like na wa comment pia.
Okay. Sawa, sisi tuseme tu asante sana kwa muda wako. Tunashukuru sana kukutana na wewe, kupiga story, kujua mambo mengi kuhusiana na kazi yako, lakini pia tuseme hongera kwa hicho unachokifanya. Kiukweli sio kila mtu ambaye anajitolea kufanya hivyo, lakini wewe kama mwanamke unajihusisha na mambo yako, hutaki mambo ya kulelewa lelewa. Lakini kabla sijakuacha, nina swali la mwisho. Biashara yako labda hapo nyumbani unasapotiwa kiasi gani, na unaona wanajali vipi biashara zako unazozifanya?
Oh, cha kwanza nitakwenda kusema asante sana kwa familia yangu, maana inanisapoti sana. Yaani sijawahi kuona sapoti kubwa kama ya, yaani wananisapoti sana tu na napenda sana.
Okay.
Yaani sana.
Okay. Kuna vitu gani ambavyo wameshawahi kukufanyia kwenye biashara na ukasema tofauti na support, labda hiyo ya kusema eti okay tunapenda unachokifanya, au labda kuna kitu chochote ambacho wanakupatia kuhusiana na kuongeza mtaji, vitu kama hivyo, lakini kitu kingine cha ziada labda ambacho watu wangehitaji, ungehitaji watu ushare na watu hicho kitu.
Kitu ambacho familia yangu ishaunifanyia kuhusu biashara. Cha kwanza ni ile dada yangu huwa na ananitafutia naye wateja kwa upande wake.
Okay. Okay.
Yeah. Pia waga namtumia yeye kama models wangu nikihitaji kumweka nani, nikiona oh, hii wigi nataka nikuweke kwanza wewe kabla sijaiposti watu wainunue, tuione inakaaje kwanza kwenye uso wako, namweka yeye hivyo.
Ah, okay. Okay.
Yeah, kwa mama yangu pia ni hivyo hivyo, kuna muda huwa ananipigia simu, wewe Nyota uko wapi? Kuna watu wanahitaji wigi hivyo.
Oh yeah.
Nasema yeah, hivyo. Dada, ya tuseme tu dada zangu nani wadada na wadada zangu wote ni hivyo tu, hata huyu mwingine mkubwa anaitwa Jeni naye ni hivyo hivyo, unakuta eti "Eh, dada Nyota uko wapi? Kuna mtu anahitaji wigi." Na kipindi ambacho alikuwa anaishi, I mean, kipindi nani yupo kwake, alikuwa na nani namtumia wigi, anakuwa anaziuza huko kwake hivyo
Okay. Okay, kwa hiyo support ni kubwa sana kutoka kwa familia, si ndio?
sana. Yani isingekuwa wao, labda sahii ningekuwa nimeshaacha. Wananisupport, wananipa moyo sana, hata kama sometimes mtu unajikuta "Ah, wow, mbona kama hivi kuna vitu haviendi vizuri," unakuta wanakuja eti hapana, inabidi ufanye hili ili iwe na ili iwe hivi.
Okay. Okay. Sawa. Mimi ningetaka kujua kuhusiana na support ya boyfriend wako, anakusapoti vipi kwenye kazi zako za uuzaji wa wigi?
Ananisapoti tu kawaida.
Oh yeah.
Ah, yeah, ananisapoti, ananipa moyo.
Oh yeah. Okay. Okay, sawa. Mimi ningependa bwana mwachie neno fulani bila shukurani hapa kwenye kamera za Moz Public TV.
Oh, okay, asante sana, namshukuru kwa sapoti yake, endelee kunisapoti na I love, nampenda sana.
Okay.